Mr. Speaker, mimi nikiongelea mada direct, naanza na mada ya IEBC. Nadhani nyinyi tukiwa hapa tunaweza cheka. Lakini hakuna mtu yeyote wa IEBC amewahi maliza hadi leo, hadi yango anaonekana hadi leo. Hassan siku yake bado hajafika. Na siku yake pia inakuja. Hii story ya IEBC, jua ukishamaliza kutangaza watu unamaliza miaka ngapi? Miaka 2. So huyu anangoja 2027 anatangaza, ako na 2028, 2029 anaenda wapi? So hapo kwa IEBC si hatuna shida. Huyo mtu amesaini kifo yake. So wenye wanaburudika hapa tumechaguliwa IEBC. IEBC wewe umejitolea uende kufia wana Kenya, si hatuna shida na hiyo. Mr. Speaker, mimi nikiongelea mada ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema niko opposition. Lakini watu wa opposition tujichunge sana. Juu wenye tuko nao opposition tunashangaa. Tulikuwa na maandamano Kenya, sasa hivi mwenye tulikuwa tunamsifu amepeleka maandamano US. Kenya ni US. Nashangaa na support Gachagua alikuwa na maandamano Kenya. Sasa hii maandamano yake iko US. Wakenya wagani sasa hivi wanateseka US? Inafaa tujiulize. Wakenya wagani sasa hivi wanateseka US? Alafu unasikia speech ya Rigathi Gachagua anasema mtoke Kenya mkuje US. So watu wakishatoka Kenya wameenda US na wanataka kusimama president, nani atampigia kura?
Foreigners.
Nani atampigia kura?
Wa Burundi wako wengi.
Unajua mimi nashangaa sana. Mimi nafaa kama mtu wa opposition. Rigathi Gachagua alifaa kusema hivi. Sisi kama watu wa opposition tukipata urais, tutawawekea kazi wapi? Hii Kenya yetu. Alafu wewe nakwambia, wewe Mkenya, wewe ambaye ni Gen Z, process passport yako, wewe toka Kenya uende US. Nani amekwambia Trump anataka huko US? Na Trump anafukuza watu anarudisha watu Kenya. Wewe na kama hawa nyinyi hata mna ID. Passport zao unatoa wapi? Kama hata hapo ni watu wana ID. Passport unatoa wapi? So Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea sasa Nyanza, alafu namaliza tu. Kuna point nyingine niko nayo Nyanza. Na protect, Mr. Speaker, ni protect wasinipige. Ukiona watu wa Western wako na viongozi wao washatoa wako mbele hivi. Western, unasikia Mudavadi bana na nguruma, Natembeya yako hapo, Wetangula yako hapo. Yaani ukisikia each and every tribe wako na viongozi wao. Na wanang'ang'ana na wana compete. Kisii kuna Matiang'i, kuna Osoro, wako wengi. Lakini sasa hii sisi kama watu wa Nyanza tujiulize, sisi kama Wajaluo,
Raila yuko.
Raila bado ni kiongozi wetu.
Raila amekufa. Yaani Raila amekufa.
Lakini ngoja point. Raila bado ni kiongozi wetu, bado wako. Lakini tuseme leo Raila yuko. Nini itafanyika?
Wacha akosekane kwanza. Wacha akosekane kwanza.
Wewe ngoja. Sikia point. Sikia point.
Dume ni moja, dume ni moja.
Sikia point. Sijasema. Wewe sikia point. Nimesema saa hizi tusema Raila aresign kwa politics.
Dume ni moja.
Ana resign aje?
Sikia point wewe. Wewe unasema nyo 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 wewe. Saa hizi niseme Raila ameresign kwa politics, hayuko kwa politics.
Wacha akufe kwanza.
Nani ataingia hapo?
Iko babu.
Nani ataingia hapo?
Kwani hatuna watu?
So, nyinyi
Hatuna watu. Wewe.
sasa the point is this.
Watu wako bwana moja.
The point is this.
Watu wengi, watu wengi.
Unasikia? Mimi speaker, mimi nimekuja na swali. Nimesema sasa hivi baba yetu aresign kwa politics na ndio hapo. Reason ni hii.
John Mbadi.
Mliona John Mbadi, wenye waliona clip ya John Mbadi. Wenye waliona clip ya John Mbadi anasema kwa ward yake, area MCA yake, mtu asisimame kama si ule mama. Sidhani kama mliona hiyo clip.
John Mbadi ndio.
Alisema area yake MC yake yeye ndiye atachagua, hakutakuwa na election. Na tuko na freedom ya wewe unaweza enda kuvie kama kuna qualification. Hiyo ni leadership gani sasa tuko nayo?
Hapana, hiyo ni umoja.
So mimi naenda nikisema,
Hiyo ni umoja wa Jaluo. Wewe unataka tupigane?
mimi naenda nikisema.
Hapana.
So nikimalizia, wewe ambaye wewe unaona wewe ni kijana, mimi naomba 2027 to back up kijana yetu Honorable Babu Owino apate gavana ya Nairobi mapema.
Umoja. Hapo umeongea.
So wewe kama kijana ambaye unapinga Babu, wewe huoni future.
Ndio.
Na kama unataka kuwa na future, upate kazi 2027 tuko na Honorable Babu Owino Ongili kwa debe hadi mwisho. Asante.